Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo watukufu Islamu, kulikuwa kuna wana wawili maskini mafukara wakubwa kweli kweli. Hawa mabwana huwa wanakaa katika njia, akipita mke wa mfalme katika hii njia wanamuomba at least na wao wapate lukmata aisha min at-ta'am. Basi mmoja katika wawili wale huwa alikuwa anasema Allahumma rzuqni min fadlik, Mwenyezi Mungu niruzuku kwa fadhila zako, niruzuku mimi kwa fadhila zako. Basi mke wa mfalme kanat tarsiluhu, alikuwa anampa huyu kijana aniomba kwa fadhila za Allah, litalibi fadlillahi dirhamain, alikuwa anampa dirham mbili. Na yule mwingine wa pili huwa anaomba Allahumma rzuqni min fadli zawjati almalik, Mwenyezi Mungu niruzuku mimi kwa fadhila za mke wa mfalme. Sasa mke wa mfalme anaisikia dua hii, wa kanat tarsilu litalibi fadliha dajajatun mashwiyatun fi jawfiha 10 dananir. Sasa yule anayeomba kwa fadhila za mke wa mfalme anapewa kuku. Yule kuku katika ubawa wake kumefichwa dirham 10, anapewa. Wakana sahibu dajaja, yule anayepewa kuku pale pale wakisha kupewa, yabiu dajajatihi li sahibi dirhamaini bidirhamain, yule kuku anamuuza kwa yule anayepewa dirham mbili kwa zile dirham zake mbili. Akipewa kuku anampa. Fa aqama dhalika 10 layali mutawaliyat, siku 10 ili jambo lilidumu. Akipewa kuku anamuuza kwa yule mwenye kupewa dirham mbili. Mwenye kupewa dirham mbili anaomba kwa fadhila za Allah, mwenye kupewa kuku anaomba kwa fadhila za mke wa mfalme. Basi siku mwanamke yule akapita tena akamuuliza yule anayeomba kwa fadhila za mfalme, ama fadlaka ama aghnaka fadlana, anamwambia ama aghnaka fadlana, hivi fadhila zetu zimekutajirisha? Zimekutajirisha, umekuwa mtu sasa hivi? Akamwambia wa madhak, kitu gani hicho? Kuntu abiu dajajati li sahibi dirhamaini bidirhamain, mimi nilikuwa ninaiba ninauza kuku wangu kwa huyu anayeomba au kwa huyu sahibi yangu kwa zile dirham zake mbili. Huyu namuuzia kuku wangu, mimi sina shida ya kuku, na shida na zile dirham mbili. Siku zote hizo mwanamke, siku zote hizo, naam, ukinipa kuku mimi namuuzia pale pale, tunabadilishana. Fadhahikat, yule mwanamke akamcheka kweli kweli yule bwana, akamwambia wewe, talabta min fadlina faharama Allah, faharamaka Allah, wewe umetuomba kwa fadhila zetu, Mungu kakunyima. Amma sahibak, huyu ndugu yako huyu, talaba min fadlillahi faatahu Allah wa aghna, Mwenyezi Mungu kaomba kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, Allah kamruzuku na akamtajirisha. Katika yule kuku kwenye bawa lilikuwa ninaweka dirham 10, na ficha dirham 10 kwenye bawa lake lile. Hasa dirham 10 na siku 10, ungelikuwa dirham ngapi wewe? Ungekuwa mbali kweli kweli. Unaomba kwa fadhila za mtu, kuomba wanadamu. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye Mwenyezi Mungu huchukia anapomwona mwanadamu anaenda kuomba kwa watu, lakini hufurahi anapomwona mwanadamu anakwenda kwake kumwomba, hata kama simpe, hata kama simpe, kwa sababu Mwenyezi Mungu huyo unayekwenda kumwomba ndo anompa. Na ndio maana kuna bwana mmoja alikuwa kwenda kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, inna hadha, huyu bwana huyu yusbihu wa yumsi yakulu min baiti wala ya'mal, huyu mtu anaamka anafikiwa na jioni anakula nyumbani kwangu, hafanyi kazi, yeye yupo tu. Tena kwa kuwa fakiri basi ndio asifanyi kazi. Yule bwana amekasirika, anamwambia Mtume. Mtume akamwambia, la'alla Allah faddalaka min fadlihi au razaqaka min fadlihi, huenda Mwenyezi Mungu anakuruzuku wewe kwa fadhila, kwa sababu ya huyu kijana. La'alla Allah faddalak, huenda Mungu amekufadhili wewe liajlihi, kwa sababu ya huyu. Acha kumnunia, kumkasirikia kwa sababu ati anakaa peke yake hafanyi kazi pale ndani. Ni Mwenyezi Mungu huenda anakupa riziki kwa sababu ya mtu. Sasa yule bwana akamwambia Imamu al-Asma'i, yule bwana aliyekuwa mwizi aliyemkaba Imamu al-Asma'i, akamwambia laqad tubitu baina yadayka taubatan lam a'ud ila al-ma'asiya abadan, kuanzia sasa natubu mimi dhambi zangu, sirudi tena katika dhambi nilizokuwa nazifanya.
Tubitu baina yadak, natubu mbele yako, Allah shuhudie tauba yangu. Imamu al-Asma'i akasalimika kutokamana na kifo, akaenda zake. Subhanallah. Katika maisha usikubali kumaliza uhai wako huna kitu. Yani kuwa na jambo tu katika maisha yako. Kila kitu katika maisha kina manfaa. Usiwe tu mtu hohe hahe huna kitu. Jitahidi katika vitu ulivyokuwa unamiliki, kuna kitu kimoja kitakusalimisha katika maisha yako. Kipo kitu kitakusalimisha. Kulikuwa kuna bwana watatu wale maarufu, kila siku kisa hichi tunadithiana. Mmoja alikuwa anapenda kula sana, mwingine alikuwa mpiganaji mzuri mno, mwingine msemaji sana. Walikuwa wanatembea njiani, wakakutana na wahalifu, wakawakaba wote watu watatu. Sasa mwenye kujua kupigana akajitahidi apigane, kwa hiyo ikawa anajaribu kufight kwa hali yoyote ile. Sasa wakati anafight, kuna ndugu yake yule mpenda kusema akawa yuko pembeni pale, anamwambia badilisha staili hiyo, ushakuwa piga sana, hebu tafuta nyingine bwana we. Anabadilisha sasa, wale wakawa na hofu, wale wahalifu wakaanza kumbe huyu ni kama mwanafunzi yule kule ndo mwalimu. Wakitizama kushoto wanamkuta bwana mwingine anakula huku, sema na yule kule anajaza nguvu zaidi tondo. Wakakimbia zao wote, wakawacha wale watu wakasalimika. Kwa hiyo kuwa na kitu ni amani wakati mwingine. Kila kitu kina manufaa katika maisha. Hakuna kitu kisichokuwa kina manufaa, hakuna. Kwa hiyo Imamu al-Asma'i kwa sababu ya Qur'ani yake aliyomsomea huyu bwana akayafahamu, Imamu al-Asma'i kamsalimisha huyu bwana na kasalimika yeye, akaelekea zake Makkah. Bainama huwa yatufu bilbaiti llahi alharam idh sami'a sautan yainu anina thukala wa yantaliqu ila anani samai wa yabqa. Wakati anafanya tawafu Imamu al-Asma'i pale katika Kaaba, akamsikia mtu analia sauti ile ya kusikitika kweli kweli, kama aliyeonewa. Imamu akamsogelea yule mtu, akenda akamgusa, fatafarrasa wajhuhu, akamjua kumbe ndo yule qati'u tariqun alladhi taba baina yadayhi, ni yule mkabaji wa njia alikuwa katubu baina yake. Akamwambia, anta ushafika huku wewe? Sema naam, mimi hapa. Kuna yake anasema, ya Rab, ana waqifun bibabik lialudha bijanabik fala tatrudni min rihabik aqabilta taubati fa uhannia nafsi am radadtaha alayya fa uazziya nafsi. Ya Rabbi, natubu mi kwako, niko chini ya Alkaaba, natubu dhambi zangu zote ya Rabbi, nimekuja unisamehe mimi, nimeiba sana, nimedhulumu mno, nimekuja kama mimi sijapata izza bado, wallahi nitarudi tena kuomba kuomba na tena ili unipe izza hiyo, na kama tauba yangu umenirejesha tena ya Rabbi, nitaendelea kuomba. Kijana alikuwa anaomba dua hii. Kijana baada ya kumtizama anamuona Imamu al-Asma'i, akamwambia, ya Imam, asmi'ni ayatan ukhra min hadha alkitabi alladhi asma'u anhu, naomba unisomee aya nyingine katika hichi kitabu, nisomee aya nyingine. Imamu al-Asma'i akamsomea, fa wa rabbis samai wal ard innahu lahaqqu mithla ma antum tantiqun. Anaapa Mwenyezi Mungu, naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi. Suratu Dhariyat aiz. Naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu, hakika kwake, la haqu mithla ma annakum tantiqun, yote mnayoyasema kwake kuna haki. Mwenyezi Mungu anayachukua yale yote mnayoyazungumza. Yule bwana aliposikia maneno yale, kharra sajidan, aliangusha kichwa chake chini ya ardhi kakigonga, huku akiwa saihan, ameinua sauti yake, yaqul man alladhi aghdaba aljalil hatta ja'alahu yakhlif. Anapiga makelele pale Makka, nani kamkera Mwenyezi Mungu mpaka Allah anaapa? Maana mtu akikuapia wallahi, wa inna Allaha la yukhlifu hatta idha kana al-amru jathiman au jalilan. Mwenyezi Mungu haapi tu jambo ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu anapoliapia jambo, basi hilo jambo lina matukufu na lina ukubwa katika adhama. Kaanza fawa rabbi samai wa, naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu lahaqu mithla ma annakum tantiqun. Nani kamkera Mwenyezi Mungu mpaka Allah anaapa? Ile qati'u tariqa minha. Walakinna inna Allaha dhamana li bani adam anna fi samai arzaqihim, Arzaquhum, Mwenyezi Mungu amewadhaminia wanadamu riziki zao zinatoka kwake, riziki zao zinatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau kwamba nyinyi mngelikuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angelitupa sisi Mwenyezi Mungu riziki kama vile anavyowapa riziki ndege. Taghadu himasa wa taruhu bitana, wale ndege wanatoka asubuhi matumbo yao yamebatana kwa njaa, lakini wakirudi jioni matumbo yao yameshiba, yamejaa kwa kushiba matumbo yao. Hawana kazi, wanamtegemea Allah. Tugharidu tuyur tughanni isma Allah ya lilhauli alhail ya subhanallah, mbadilisha hali. Ona ndege kila siku ukiwasikia wanakaa huko kwenye kamba, ndege wanaimba, wanaimba nini? Wanasema tugharridu tuyur tughanni isma Allah ya lilhauli alhail ya subhanallah. Wenyewe ndio wanavyoimba wale ndege, ya lilhauli alhail, ewe mbadilisha hali wewe, ya subhanallah, ewe uliyetakasika na utakasifu. Allah anawaambia leo nimekuandalieni riziki zenu mahala fulani, nendeni. Sio wanadamu wanatupa riziki, anayetupa riziki sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Nabii Suleiman alimuuliza, alimwambia Allah, ya Rab, hal tatruku alayya alyawma an ut'ima banu Adam, hivi leo unaweza ukaiacha kazi ya kulisha mimi ndio niwalishe watu? Suleiman alikuwa na kila kitu, kwa ana khawas, kapewa mambo mengi Nabii Suleiman. Tamshi ala alhawa tati'u lahu aljinanu wa banu Adam la yanzilu qidran an narin wala yusqit lahu baban amama tariqin yut'imu aljai wa yusqi. Ana alikuwa na mambo mengi, yujiru almustajir. Nabii Suleiman ni tajiri wa dunia, malaku dunia arba'un, waliomiliki dunia ni wanne, muslimaini wa kafiraini, wako wawili Waislamu, wawili ni makafiri. Amma almuslimaini fa Suleiman, Waislamu wawili ni Nabii Suleiman wa Dhul Qarnain, na mwingine ni Dhul Qarnain. Makafiri wawili ni Qarun pamoja na Namrud. Anamwambia niachie mimi kazi leo ya kuwalisha viumbe. Allah akamwambia innaka lan tastati', huwezi Suleiman, huwezi. Hii ni kazi yangu mimi, sijampa yeyote katika viumbe. Kamwambia ya Rab, laqad a'taitani akthara ma aradtu wa ma la arad wa ma la urid, umenipa mimi mambo ninayoyataka na siyoyataka. Falimadha la astati'u an ut'ima alhayawanat walkhalaiq, vipi nisiweze mimi kuwalisha viumbe? Vipi nisiweze? Akamwambia walau biyaumin, basi siku moja tu nipe mimi niwalishe watu, niwalishe viumbe wa dunia. Allah akamwambia innaka lan tastati', hutaweza. Akamwambia walau bisaa, basi saa moja. Akamwambia innaka lan tastati', huwezi. Walau bidaqaik, basi dakika tu. Innaka lan tastati', huwezi, huwezi Suleiman, kazini ya kwangu mimi ndio ninawaruzuku viumbe. Suleimani akalazimisha, mimi nitaweza. Akamwambia basi sawa, ibda ila alhut, nenda kaanze na samaki baharini pale, fat'imhum, nenda kawalishe. Suleiman akatafuta chakula, akaenda baharini, akaja samaki mmoja tu, mmoja tu, akaja pale akamwambia, ya Suleiman, inna Allaha amarani alyawma annaka tarzuqani alyawm, Mwenyezi Mungu ameniamrisha leo kwamba wewe utanipa mimi chakula leo. Na naam, kul, hicho hapa chakula kula. Yule samaki akala mpaka vikaisha vile vyakula. Akamwambia ma shabat, sijashiba, nataka chengine. Suleiman akapeleka chengine, kala. Akamwambia ma shabat, sijashiba bado, nataka chengine. Suleiman akapeleka chengine, samaki mdogo tu, labda sehewa. Kala samaki kamaliza, bado nataka mwingine. Kapeleka tena Suleiman. Akamwambia wallahi laqad akalta kullaha wa lam tash'ab, wewe umekula chote hujashiba. Ya Suleiman, ataghdabu alayya? Samaki anamwambia Suleiman, unanikasirikia? Wallahi inna Allah yarzuqani, Mwenyezi Mungu yarzuqani, ananiruzuku mimi, wa lam yaghdab alayya shay'an, Rizqin razaqani Allah, hakuwahi kunikasirikia mimi hata siku moja kwa riziki anayonipa. Wewe nikasirikia mimi, nataka kula. Suleiman fakharra sajidan, kaanguka chini akasema subhanallah, subhanallah ya Rab, ma aradtu ma indaka ya, sitataka tena ile kuwepo mbele yako, sitataka tena. Innaka la tu'jizu shay, qadir ala ma taf'al, muweza wa kila kitu, hushindwi na jambo wewe Allah. Suleiman akamwambia, min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wacha hiyo kazi ni ya kwetu sisi. Man i'tamada ala nnasi dhal wa man i'tamada ala malihi qal wa man i'tamada ala nafsihi mal wa man i'tamada ala ilmihi dhal. Yeyote mwenye kuwategemea watu, kula yake, maisha yake kwa sababu ya watu. Mimi kama si tajiri fulani yule, msingenikuta na maisha mazuri. Kama mtu si fulani, msingekuta ninakula mimi hivi. Kama si nani, yasingekuwa haya. Man i'tamada ala nnasi dhal, unadhalilika wallah. Si fahari hiyo, idhilali hiyo. Naam, tunafahamu inna rizqa, hakika ya riziki fi aidi nnas, iko katika mikono ya watu, tunaelewa. Lakini tawakkal ala Allah thumma istaqim, mtegemee Mwenyezi Mungu kisha kuwa na msimamo katika utegemezi wako. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh warzuqhu min haythu la yahtasib waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja. Yani zote hizi tunaambua sisi zote. Mwenye kutegemea elimu yake, elimu itampoteza siku moja. Man i'tamada ala ilmihi dhal, itakupoteza tu elimu, kwamba we huli ati kwa sababu ya elimu yako, mimi nina elimu, kwa hiyo lazima nilipe kwa sababu ya elimu yangu. Itakupoteza siku moja elimu, kama inavyowapoteza wengine. Mwenye kutegemea nafsi yake, yani anajitegemea yeye mwenyewe kama yeye, hamtegemea Allah, anajitegemea yeye mwenyewe kama yeye, atapotea. Maana nafsi siku zote ammaratun bisu, itamwamrisha kufanya maovu tu. Waman i'tamada ala, na mwenye kutegemea mali yake, mali itapungua. Hiyo mali yako unayotegemea basi itapungua. Mimi namiliki makasri fulani, namiliki. Mimi namjua mtu mmoja tajiri mkubwa alikuwa kasalimika. Yule bwana alijenga nyumba zake huku Zanzibar, kaeka mwenyewe nyumba yake moja kaificha huku, hakumwambia mkeo wala watoto wake, ikawa iko tu ile nyumba. Tena alitaka ijengwe nyumba kubwa kwa sababu ya fedha aliyokuwa nayo wakati ule. Alitaka huku Zanzibar ijengwe nyumba kubwa kwa ajili ya maisha yake, akitaka huku aje kustarehe tu. Wallahi, kilimpita kipindi alidhulumiwa mali yake yote. Alikuwa akiishi Dar es Salaam, mali yake yote alidhulumiwa yote, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mfanya maasi, akiwatesa wanawake, akiwadhalilisha na kufanya mengine katika yale mabaya mabaya. Mwenyezi Mungu kampiga na kitu kabaki chini kabisa, mali yote ile. Wakaja watu wenye nguvu zao wakasema ni vya kwetu, na nyaraka wakaja nayo watu washakopi washatengeneza, kapokonywa bwana kila kitu, akawa hana hata cha kuvaa. Akachukuliwa, akagaiwa fedha, akasema mimi Zanzibar nina sehemu nimejenga, twendeni. Kwa hiyo kaja kijumba, au wale waliomjengea wamemjengea kijumba kidogo kabisa, wamempiga hela pia. Karudi asfala safilin, chini katika wale wa chini. Kategemea mali yake, lakini mali yake leo imeisha. Subhanallah. Kwa tusiwe tuna utegemezi wa mambo fulani fulani. Watukufu wa Islam, leo tumesoma akthara min mawad, mambo mengi sana. Natumai tutakuwa tumejifunza katika vingi hivi tulivyovisoma ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Huenda ikawa ndio nukta tu tahawul, ikawa nukta ya kubadilika. Mara hii biidhnillahi taala tumeazimia katika masjidi yetu kuzungumzia ghazawati Mustafa, vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wiki inayofuata insha Allah, tukikabiliwa na siku hiyo, siku ya Jumamosi, katika masjidi yetu tutaanza kuvieleza vita vya Badr, vita vya Badri ambavyo vilipiganwa mwaka wa pili Hijria pale Madinatul Munawwar, baina ya Waislamu wa Madina na makafiri wa Makka. Je, vita hii ilikuwaje? Mwanzo wake ni upi? Tujeni katika darsa hizi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone jitihada zetu na jihadi tunazozifanya, na tubadilishe nyoyo zetu kutokana Mema na mazuri tunayohusiana kila siku. Tunamwomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.